Lakini Freemason sio kitu cha kutisha kama hivyo unavyofikiria, na wala Freemason sio kundi au genge la majambazi. Hapana, hii ni taasisi ambayo inamilikiwa na watu, sawa, lakini pia inaongozwa kwa taratibu za kichama, na ndio maana huwezi ukawa mwanajumuiya wa chama cha Freemason kabla hujaweza kusajiliwa, kufuata taratibu chache ambazo zipo ndani ya chama. Hivyo ni vigezo vichache sana ambavyo vipo ndani ya chama. Lakini pia kwenye utoaji kafara kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi, ndio maana nasema watu wasiogope, kwa sababu tunatumia kafara za wanyama. Sisi sasa hivi huwezi kukuta tukitoa kafara za binadamu, kwa sababu ni watu ambao tuna hofu ya Mungu. Binadamu tunaishi katika hofu ya Mungu, na ndio maana hatutoi kafara za binadamu. Mambo ya kuuana haya ishakuwaga zamani, sasa hivi hamnaga. So utawala sasa hivi ni simple sana.
Okay, bwana, nilikwambia tutaenda leo kuzungumza na Black. Ni huyo hapo atashuka kwenye ndinga na hizi ni. Salama bosi, vipi?
Safi, mko poa?
Tuko poa kabisa, habari yako?
Salama. Ndio wenyewe mliokuwa mnanisubiri hapa.
Ndio bosi, ndio bosi.
Okay.
Ndio tuna mahojiano kidogo na wewe. Vipi, unaweza kuturuhusu? Maana umekuwa nadra kweli kweli, hatukupati kirahisi, hatujajua ulikuwa nje za nchi ukatuambia kidogo tukusubiri. Leo tunashangaa umekupata vipi?
Safi, habari za uzima.
Salama kabisa.
Naona mko wengi kweli kweli.
Tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi. Tunajua tena vijana wako.
Okay. Sijajua mlikuwa mna pointi gani, kwa sababu leo niko busy sana.
Ndio.
Lakini nitawasikiliza tu kwa wachache. Nione mnataka mzungumzie nini, alafu baada hapo tuendelee na majukumu mengine.
Tulikuwa tuna mahojiano tu kidogo ambayo tunataka tujue namna ya uendeshaji wa kazi zako. Tumeona vijana wanakufuatilia sana, dunia zima wanakufuatilia sana kuhusu sakata lako zima la kuwepo kwenye chama. Kwa hiyo leo hii tukasema bwana tumpate mwenyewe muhusika atudadavulie ni vitu vya kweli hivi vinavyofanyika au la.
Okay. Ya, kinachosemwa au linalosemwa lipo na hakuna kwanza.
Bwana anaweka vitu vyake vizuri. Naamini na mwishoni nitaokota kama kawaida. Vijana mnaniona hapa nipo kazini, naamini nitaokota kwa bosi kubwa.
Linalosemwa nadhani lipo. Siku zote ukiona kitu kinajadiliwa kina ukubwa wa jambo au kina wingi wa jambo.
Ndio.
Kwa hiyo lisemwalo lipo, na kama lipo linaonekana, of course, yeah. Yeah.
Kwa hiyo linalosema ni kweli kwamba kwenye chama upo.
Nenda pale ndani uliza mkurugenzi hapa ni nani, utaambiwa.
Tumeona kidogo na ofisi kila kitu, tutaenda na mtazamaji ataziona kabisa hizo ofisi. Tumeona kwamba unamiliki mijengo ya kisasa kweli kweli.
Ni kawaida kwenye maisha haya, ni kawaida. Sasa hivi mtu ukifanya vizuri unasemwa, ukifanya vibaya unasemwa. Sasa unajua binadamu hawanaga jema. Hatutabiriki tusemane katika jambo gani, lakini pia yani iko hivyo yani. Kuwa mtu ukifanya vizuri utasemwa, ukifanya vibaya utasemwa. Kwa hiyo bora ufanye vile unavyoweza kuona au ufanye vile ambavyo unaona maisha yako yanahitaji yaweze kufanya.
Tunaona hizi ndinga kwamba hii hapa ni Black 8, ina maana zipo namba nyingi zaidi, mpaka sasa tumefikia namba 8, umbo kubwa ambalo umbo la dunia umefikia mpaka sasa hizi. Inamaanisha kwamba gari hizi kama hizi bado zipo za kutosha.
Mimi sina ujinga wa kujisifu katika magari, lakini pia mimi nafanya vile ambavyo moyo wangu unapenda. Lakini pia ukizungumzia magari, mimi na magari mengi sana. Huwa sipendi sana kujionesha ufahari wa magari au sipendi kujifananisha na nani kisa kwenye ufahari wa magari. Kwa hiyo magari ninayo mengi sana, na mengine huwa nayatoa tu nikijisikia mtu kumpa, kumzawadia nampa.
Vijana watu wakihitaji yani kujiunga sasa ili nao wamiliki magari, unajua maisha yashakuwa magumu, vijana wanataka pesa, watu wanataka mali. Wamiliki mijengo mikali, magari makali, naye mtu aitwe Black labda 8 akute tena una nyingine gari nyingine kali, watu wamiliki hapa mjini, labda wafanye nini ili kupata?
Kwenye maisha jambo la kwanza lazima binadamu uweze kuwa na maamuzi. Ukiwa na maamuzi unaweza ukafanya vitu vikubwa na vitu ambavyo vikofurahisha moyo wako. Bila maamuzi nadhani hakuna utakachoweza kukifanya. Lakini pia kujiunga inawezekana. Maisha yana usiri mkubwa sana. Maisha unajua ni siri. Na ndio maana wewe unaweza ukaishi katika familia yako una siri zako binafsi, lakini pia una siri zako ambapo unakoweza kwenda kutolea pesa, kutolea mali zako. Kila mmoja na kwenye haya maisha ana nafasi yake.
Kwa hiyo hata mimi na nafasi yangu, lakini wanaosema wacha waseme, na pia wanaosema vibaya wacha waseme pia. Huwezi ukamkataza mtu akusemee vibaya, na pia anayesema mema mwache aseme mema. Ila ukija kwangu mimi kwa wema nitakupokea kwa wema, ila ukija kwa ubaya nitakupokea kwa ubaya. Iko hivyo. Lakini pia ukifanya maamuzi, hasa kwa sisi wanaume, kwa wanaume, lakini sasa hivi naona hata wanawake wako mbele sana kujitoa. Wako mbele sana kujitoa katika sehemu mbalimbali. Wanawake wanaanza kuwa jasiri sana kuliko wanaume, na ndio maana mtu yeyote ambaye anaweka ujasiri mbele anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo niseme tu kifupi, ili ufanikiwe lazima ufanye maamuzi kwanza, uamue. Lakini pia katika maamuzi yako, unajua maamuzi hawezi kama maamuzi ya watu wawili. Maamuzi ni la mtu huyu mmoja. Kwa hiyo wewe utakavyoweza kuamua wewe kama wewe, ndivyo utakavyoweza kuona mambo yako atakavyozidi kwenda. Lakini pia siri zako usiweze kumshirikisha mtu, mambo yako usiweze kumshirikisha mtu. Sisi tumeweza kufanya, kwa nini wewe ushindwe? Kwa hiyo yoyote ambaye akihitaji, sawa, akihitaji kufanya jambo lolote lile, aidha akitaka kuingia katika umoja ambao sisi tupo au katika chama sisi ambacho tupo, nishasema karibuni, sisi hatukatazi mtu yoyote yule anakaribia na anaweza, kikubwa tu aweze kufuata maelekezo na taratibu, nini akifanye ili aweze kukaa kwenye mstari ambao yeye anauhitaji.
Kwenye upande wa kafara, kafara inategemeana na mtu yeye anachotaka au kuna specific kafara ambayo mnaitoa? Yaani namaanisha kwamba kuna kafara maalum ambayo inabidi mtu ajiunge kupitia chama. Watu wanakuwa waoga kuingia kwa sababu maybe na maneno yanayoongeleka kama mnavyosema kwamba uoga na maamuzi. Je, kuna kafara? Waeleweshe kidogo wajue kuna utaratibu upi na upi. Maana watu wanaogopa tu, bwana ukiingia huko lazima utoe kafara. Basi kiungo chako kidogo kipoteze. Hapo tuweke kizuri bwana Black.
Nataka niseme hivi, siku zote kizuri huwa kina gharama. Kizuri huwa kina gharama. Kwa hiyo endapo ukahitaji maisha mazuri, ukahitaji vitu vizuri, lazima ukubali kugharamika, jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, lazima ukubali kujitoa. Alafu pia jambo la tatu kabisa, umegusia kwenye masuala ya kafara. Labda nikuulize au nikujibu, ndakujibu tunasema ndakujibu kimaficho kidogo. Kafara sio kuua ndio kafara. Unajua wengi wamekariri kwa bwana, nikimtoa mtu kafara au nikimtoa binadamu, mamangu, babangu, nini kafara, nikimuua ndo ndakuwa nimetoa kafara. Kafara ni kuweza kufanya vile vitu vya imani, kwa sababu hata ukijitoa wewe mwenyewe kama wewe ukajitoa, sio kujitoa kujiua, ukajitoa kuamua kufanya maamuzi ya kuweza kujiunga na chama, sawa, tayari hiyo ni moja ya kafara ambayo umeitoa. Lakini pia chama chetu sisi kinasimamiwa sana na ufalme.
Na ufalme. Okay, bwana we ambaye unanifuatilia unaambiwa kwamba vitu vyao vinasimamiwa na ufalme. Tutaenda kujua mengi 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 zaidi. Chama chenu kinasimamiwa na falme kama sijakosea.
Sisi kuna falme ambazo tunaziabudu, tuna falme ambazo tunazitukuza, tuna falme ambazo tunaziamini, na ndio maana ndio hizo falme ambazo zinatupa sisi mafanikio. Nikiongea kwa nje nje utaweza kunielewa, lakini ukiwepo ndani ya chama utaweza kuelewa vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na hili swala. Lakini pia katika hii society, unavyoongelea Freemason, unajua unavyomsimulia mtu, watu wengi wanaogopa, wanashtuka kuona yule fulani yupo Freemason. Lakini Freemason sio kitu cha kutisha kama hivyo unavyofikiria. Na wala Freemason sio kundi au genge la majambazi. Hapana, hii ni taasisi ambayo inamilikiwa na watu, sawa, lakini pia inaongozwa kwa taratibu za kichama. Na ndio maana huwezi ukawa mwanajumuiya wa chama cha Freemason kabla hujaweza kusajiliwa, kufuata taratibu chache ambazo zipo ndani ya chama. Hivyo ni vigezo vichache sana ambavyo vipo ndani ya chama. Lakini pia kwenye utoaji kafara kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi, ndio maana nasema watu wasiogope, kwa sababu tunatumia kafara za wanyama. Sisi sasa hivi huwezi kukuta tukitoa kafara za binadamu, kwa sababu ni watu ambao tuna hofu ya Mungu. Binadamu tunaishi katika hofu ya Mungu, na ndio maana hatutoi kafara za binadamu. Mambo ya kuuana haya ishakuwaga zamani, sasa hivi hamnaga. So utawala wa sasa hivi ni simple sana. Unaweza ukagusa tu hapa mambo yakawa vizuri, ukagusa huku mambo yakawa vizuri. Lakini pia nyota yako lazima iruhusu. Unaweza ukagusa afu mambo yasitiki.
Ndio.
Vyote vinawezekana. Kwa hiyo Katika utafutaji nadhani hata wewe mwenyewe bwana mwandishi, huo ukienda katika kutafuta, huo uweki 100% kwa bwana nikienda pale nikafanya kazi leo nitapata milioni 5. Hicho kitu hakipogo. Huwa unafanya kitu kwa imani. Kwa bwana nafanya kazi yangu hii kwa malengo fulani. Nafanya kazi yangu hii kwa juhudi ili nipate kitu fulani. Na hatimaye unafanikiwa kile unachoweza kukipata. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimi nasema tu watu wengi wasiogope, wafanye maamuzi. Na ukifanya maamuzi vizuri, ukasikiliza vizuri, ukatii, ukaweza kutunza usiri, mambo yako yatakwenda vizuri. Hakika utafanikiwa na utaona ufalme ambao sisi tunaishi. Wewe mwenyewe utaenjoy.
Falme wako naona umevaa pete za aina mbili, ambapo moja kama ni ya silver, moja ni dhahabu kama sikosei. Je, na mwanachama anavyohitaji kuingia lazima awe na hizo pete au inakuwaje?
Hii pete lazima
Labda unaweza ukazinyosha kidogo nje ya gari mtu akaziona.
hii pete, hizi pete hizi nimevaa, lakini pia huu ni utambulisho wa chama. Unavyokuwa members au unavyokuwa mwanachama wa chama cha Freemason, lazima uweze kuwa na hizi GRT, kwani ndio utambulisho utakaoweza kutambulisha wewe katika chama. Na ndio maana wewe kama wewe huwezi ukavaa na huwezi ukamkuta mtu anavaa kiovyo ovyo, labda utakuta tu amevaa yale mapete ya ajabu ajabu anayouza Masai yuko anauza watu wengine. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hizi ni mtu ambaye anavaa, yule ni mhusika ambaye anahusika na taasisi. Ya, hiyo wewe huwezi ukavaa hivi hivi. Alafu hii inaendana na nyota yako. Kwa hiyo lazima inaandaliwa specially kutokana na nyota yako ilivyo wewe.
Nyota yako ilivyo.
Yeah.
Okay, bwana wewe ambao unanitazama, basi naweza nikasema huyo ni Black, na hapa tumempata kwa nadra kulingana na safari zake, amekuwa hapatikani kirahisi. Leo hii tumekutana naye eneo hili na bahati nzuri tukaweza kufanya naye mahojiano. Hayo ni mafupi tu, mengi zaidi utaenda kuyajua. Basi mimi niseme chao mpaka wakati mwingine.